Mwenyezi Mungu, tuko chini ya miguu yako Baba. Tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu. Tunakiri ya kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakiri ya kwamba Baba wewe ni mwaminifu. Tunakiri ya kwamba Jehova ni wewe ambaye umetubeba kwa muda huu wote Mwenyezi Mungu. Kama si wewe hatungefika umbali huu. Tunakiri ya kwamba tumekuona, tumeona ushindi wako. Tuko na ushuhuda Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe unabeba watoto wako. Tuko na ushuhuda ya kwamba aliyeanzisha kazi nzuri katika maisha yetu ako na uwezo wa kuibeba, ako na uwezo wa kuikamilisha, ako na uwezo wa kuitekeleza mpaka ikamilike. Haleluya. Baba, kipindi hiki kimekuwa kigumu. Tumeona wengi ambao Jehova tumewapoteza, tumeona maambukizi, tumeona magonjwa, tumeona watu wakipoteza kazi, lakini leo hii tuko hapa tuseme asante, maana tumevuka. Oh, tumevuka. Baba, umetuvusha. Tazama, tumeingia katika mwezi mpya tukiwa wazima, tukiwa wenye afya Jehova, tukiwa watu ambao umetuponya, tukiwa watu ambao umeonea neema. Oh Jehovah, your grace has spoken upon our lives. Your mercies have spoken upon our lives. Neema zako zimezungumza kwa mataifa. Neema zako zimezungumza kwa familia zetu. Neema zako Mwenyezi Mungu zimezungumza kwa familia zetu. Kwa hivyo Bwana, hatuwezi tukasema ya kwamba ni kawaida. Tuko hapa tuseme asante. Na vile ambavyo tumeingia mwezi mpya wa Septemba, Baba tunakushukuru katika kuota ya mwisho ya mwaka wa 2020. Baba tunakushukuru, tunashukuru in advance, maana anga yetu Bwana tunahisi uwepo wako. Anga yetu tunahisi breakthrough Jehova. Anga yetu tunaiona kesho, tunaona kesho ambayo haina magonjwa, tunaona kesho ambayo imejawa na urejesho. And that is why asubuhi ya leo tuko hapa tunanenea Septemba baraka. Septemba tunakuita kwa jina lako Septemba, tunakutangazia mema ya Bwana, tunakutangazia ushindi wa Bwana, tunakutangazia uponyaji wa Bwana. Tunaona Septemba ambayo ni kuu, tunaona Septemba ambayo haina magonjwa, tunaona Septemba ambayo imejawa na moto wa Bwana, moto ambao utateketeza chochote ambacho si chako Mwenyezi Mungu. Tunaona Septemba ambayo imejaa ufunuo wa Bwana, tunaona Septemba ambayo imejaa divine connections, tunaona Septemba ya furaha, tunaona Septemba Jehova ya watu kupokea breakthroughs. Ai, tunaona Septemba ambayo imejawa na breakthroughs zako Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo Septemba hii tunatangaza ushindi wa Bwana, tunatangaza wema wa Bwana, tunatangaza ukombozi wa Bwana. Tunanyamazisha kelele zote za shetani na tunatangazia shetani ya kwamba hatapenya katika mwezi huu, hatapenya katika maisha yetu. Mwezi uko covered na damu ya Yesu. Unapoenda kutuinua, unapoenda kubadilisha majina yetu, tunatangaza hakuna baraka zetu ambazo zitapotea, hakuna baraka zetu ambazo zitaibiwa. Tunapokea baraka za taifa la Kenya, baraka za kimataifa, baraka za familia, baraka za afya, baraka za fedha, baraka za wokovu. Ai Baba, tunapokea, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Septemba imebarikiwa. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho tutashuhudia wema wa Bwana. Tuna cancel every premature death, tuna cancel every bad report, tuna cancel every spirit of accident na mioto ya kuchoma biashara zetu na mahangaiko. Tunakataa na tunaitisha wema wa Bwana. Pokea, pokea, pokea. Happy new month, happy breakthroughs. Oh, katika jina la Yesu Kristo aliye hai ni yako. Pokea in Jesus mighty name. Mtu aseme amen and amen and amen.